Kauliza waliyekuwa akilewa na zamani nani? Wewe waliyekuwa akilewa zamani 2:6.
Yohana.
Sasa si umeuliza, umechokonoa mpaka umelipata hilo hapo.
Aha.
Na mtengezaji ulevi anajulikana. Soma hiyo.
Aya 2:6 inasema basi huko Naam, basi kulikuwako na mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza.
Ehe. Naam.
Kila mmoja anapata kadiri ya nzio mbili.
Na naam.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Safi.
Nao wakayajaza hata juu.
Naam. Safi.
Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
Ehe. Safi.
Wakapeleka.
Naam.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji, yalipata kuwa divai, wala sijui ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji.
Ehe. Ehe. Safi. Safi. Wewe, we.
Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huanza kuandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa ndipo uleta iliyo dhaifu.
Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Basi acha hiyo Hamidu.
Wewe umeleta divai.
Wewe Hamidu, huyo Yesu katengeza divai, tuache. 20:9. 9:20. Walevi wa zamani 9:20 mwanzo. Waliokuwa kilewa zamani nani Mungu akaharamisha 9:20.
Naam, 9.
Wewe unauliza vikoi Zanzibar 9:20.
Naam, 9:20 nasema wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafesi, wakatoa mavazi wakatanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyume nyume, kinyume nyume, wakafunika uchi wa baba yao, kwa maana
Akawaambiaje? Wakafanyeje? Wakafanyeje? Kwa sababu amefanyeje? Kwa sababu
alikuwa amelewa.
amelewa. Hawa ndio walioanza kulewa kabla Muhammad huyo Nuhu. Tena ukiendelea akaenda akawaingilia na wanae kwa sababu alilewa.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Walikuwa wanajihudumia.
Hiyo hapo walikuwa wanajihudumia wenyewe. Yaani inafika mtu analewa mpaka watoto wanarudi wanamfunika baba ti. Uliuliza waliokuwa wanalewa zamani kabla Muhammad kina nani? Nuhu. Jamani, nimejibu sijajibu? Ndio maana Mungu akaja akakataza, innamal hamru wal maisi wal azlam rijis min amali shaitan fajtanibuhu. Allahu akbar. Soma hiyo 25 27 Yeremia.
Yeremia 25
Kauliza waliyekuwa kilewa zamani, Nabii Yeremia mtume ajaja. Hiyo hapo soma.
nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi
Nawe utawaambia Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi,
Mungu wa Israeli asema hivi, nyweni na kulewa na kutapika
nyweni na kulewa na kutapika na kutapika na kutapika.
na kuanguka.
Ti ti. Hao ndio walikuwa wakilewa hao zamani hao.
Mazinge niinue, nimelewa.
Umelewa. Biblia hiyo. Ndio maana ile kanisani mnapenda mnaambiwa kunyweni damu ya Yesu iliyemwagika pale msalabani.
Biblia
Asa we Yesu alikuwa na mapipa mangapi ya damu?
si ndio hapo?
Mpaka sasa watu wanakunywa. Acheni unafiki. Mada hapa, Yesu alikuwa Muislamu au Mkristo? Sio mambo ya kulewa hapa. Manabii wote walikuwa Waislamu au Wakristo. Ndio tunachojibu hapa. Kwa hiyo ile kabla ya Muhammad kuja watu walikuwa wakilewa, hizo hapo haya mbili. Ndio akaja Muhammad akaambiwa pombe, kamari, nini haram. Bado moja imekwisha. Nikimaliza mimi na sishuki nauliza swali hapa hapa. Kaa hapo hapo, nikimaliza moja yangu nauliza swali. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Bado sija Waislamu takbiri. Wakorinto wa kwanza 15:18.
Na Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema,
18. Msizime kamera hizo. Soma.
na hizo msizime hizo
Msizime hizo.
tena, mnizumu vizuri hapo kwamba nasoma.
Tena zoom pale.
Zumu hapa. Si tunaweza kupoteza muda, Mazinge anaweza kupoteza muda wake hapa. Soma.
Na hapo nao, na hapo nao, na hapo nao Waliolala.
Wewe. Wewe. Anzia 13, fanya haraka.
15.
15, naam.
Sasa.
Naam.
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 Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo Wa Mungu.
wa nini? Safi.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa Alimfufua Kristo ambaye Hakumfufua.
alifanyeje? hakufanyeje? Safi.
Ikiwa wafu hawafufuliwi.
Naam.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
ndio Safi.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Mngalimo katika dhambi zenu.
Safi.
Na hapo nao, na hapo nao, na hapo nao, na hapo nao waliolala katika Kristo
wamefanyeje?
Wamepotea.
Takbir. Kwani hiyo ni nini? Biblia au?
Hii Biblia kaka.
Biblia eh?
Wewe profesa hujui.
Biblia. Dakika ngapi?
Na bado sijamalizia.
Maliza, maliza.
Na kama tu katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi hapa kwa Kristo hawa sisi sisi tu masikini kuliko watu
ndio wote. Takbiri. Nani amenielewa?